Wamelegea, wengi wanashindwa kuongea, wengi wamekuwa wakianguka na kuzimia mara si moja mara si mbili. Hiyo yote inaashiria kwamba huzuni, maumivu ni makubwa. Lakini hapo pia wasanii wenzake marehemu wamekuwa mstari wa mbele kufuata taratibu za kupumzisha na kufikisha mwili wa mwenzao hapa. Tazama namna ambavyo jeneza la marehemu likiwa limeshawasili maeneo hapa viwanja vya Leaders. Hawa ni wasanii wenzake ambao wamekuwa mstari wa mbele kwenda familia.
Asante,
Naweza kushuhudia namna ambavyo jeneza lilobeba mwili wa marehemu Grace Vincent Mapunda likiwa limewasili katika viwanja hivi vya Leaders Club, na hiyo ndo familia ambayo huzuni ni kubwa, majonzi ni makubwa, mioyo yao.
asante ndugu zangu wa Rise and Shine chini ya Mtunga Mwamposa. Ratiba tulikuwa na sasa, ndugu waombolezaji, ilikuwa ni kupokea mwili wa mpendo wetu, mama yetu, dada yetu Rashid Abdallah. Kwa itifaki iliyopewa, naomba sisi tuelekee kwenye jukwaa la viongozi, na asante Mabushi kwa kuelekeza hilo.
Kwa picha unayoiona mbele ni wasanii waliopata kuigiza na marehemu Grace Vincent Mapunda ambao wengi wana sura zenye majonzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu waombolezaji mliohudhuria,
Wengi wamefika hapa wakiwa hawako sawa kabisa.
huu ni msiba wa mwenzetu, mwanatathnia mwenzetu, na katika makanisa ambavyo tunafahamu kwamba Grace Vincent Mapunda ni moja kati ya waigizaji ambaye ametengeneza mahusiano na watu wengi ndani na nje ya Tanzania.
Na wasanii walioigiza na marehemu Grace Mapunda ama Tesa kwenye tamthilia ya Huba, unaweza kuwashuhudia namna ambavyo wamekuwa wako hoi zaidi.
Ndio maana leo msiba huu sio msiba wa Tanzania peke yake, isipokuwa ni msiba wa kila mdau mbalimbali ambaye amekuwa akishiriki nasi katika tasnia ya filamu Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, ilikuwa ni sehemu ya msiba wake.
Ukiwatazama namna ambavyo wameumizwa, unaweza kuelewa nini ambacho kinaendelea. Lakini sio hivyo, unaweza
Hivyo naomba tutulie na tusikilize baadhi ya taratibu zingine ambazo zitakavyokuwa zinaendelea.
kushuhudia wasanii wenzake wa kiume. Huyu unayemwona mbele anaitwa Carlos ambaye alibeba jeneza kuanzia hospitali Mwananyamala mpaka nyumbani Sinza Vatican.
Ratiba iliyokuwa sasa ni kupokea mwili ambao tayari kimsingi tumeshaifanya. Ratiba ya sasa tunasubiri itifaki ya viongozi wetu wa serikali ya awamu hii ya sita inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu, lakini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Lakini pia unamshuhudia nyumba yake hapo ni Bad Boy ama Braizo, lakini pia karibu yake wapo wasanii wengine walioigiza naye kwenye tamthilia ya Huba. Chini unaweza kumuona kwa ukaribu kabisa
Na taarifa limefikia hapa ni kwamba tunatarajia kuwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa, lakini pamoja na viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali tunawasubiri, alafu baada ya hapo tuweze kuendelea na ratiba yetu kamili.
Dr. Pimbi ambaye yeye ndo alibeba msalaba kutoka hospitali kwenda nyumbani Sinza, lakini na hapa pia Leaders ni yeye amebeba msalaba. Huyu ni Beni Kinyaia, sura yake inaongea mengi, sura yake inaongea maumivu, sura yake inaongea kidonda.
Hivi sasa kwenye stage na ndugu zangu Rise and Shine chini ya Mtunga Mwamposa, hawa watakuwa wanaendelea nasi kutupa nyimbo za maendeleo, tukiwa tunaendelea kuomboleza msiba huu mkubwa wa mama yetu kipenzi Grace Mapunda.
Beni Kinyaia machozi yanamtoka. Beni Kinyaia hana raha hata kidogo. Lakini ukiacha Beni Kinyaia, unaweza kushuhudia sehemu ya familia, wasanii wenzake ambao wengi wao walikuwa sehemu ya hili tukio.
And then baada ya hapo itifaki ya kuruhusu viongozi itakapokuwa imewasili, nadhani itaenda kufungua shughuli yetu rasmi na shughuli yetu itakuwa imeanza rasmi. Sasa niwakaribishe kwa mara nyingine ndugu zangu Rise and Shine, tuendelee kupata nyimbo za maombolezo wakati ndugu jamaa, marafiki na waombolezaji wote wanaendelea kuwasili katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Lakini hichi unachokiona ni ishara tosha kwamba jambo limekuwa jambo. Wasanii wengine ndo hao wanaongeza kufika hapa. Tukio hili limegusa mamia na maelfu ya Watanzania, lakini pia limegusa Watanzania wengi zaidi.
Nirudi kwenu studio kwa ajili ya kuendelea na nyimbo za maombolezo. Then baada ya hapo tukiwa tunasubiri itifaki ya viongozi wetu ili tuweze kuanza shughuli yetu rasmi. Asante, karibuni.
Huyu ndo mtoto wa marehemu Grace Mapunda kwenye tamthilia ya Huba, Rami Girls, na yeye yuko na Bi Mwenda hapa, wanazungumza moja na mbili. Huzuni yake ni kubwa, furaha hana. Kifo ni kikatili sana, kifo hakina huruma. Alipata kuimba Dr. Remmy Ongala katika moja ya tungo zake. Sijajua Rami Girls hapa anafanya nini.